Naitwa Suma Joseph Kashililika, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya serikali inaitwa Teen Africa Organization. Watu wengi wamezoea kuniita Dada Africa. Mimi ni dada. Ni kwa nini naitwa dada? Ni kwa sababu nawakilisha mabinti wengine ambao wako nchini ya Tanzania na wengine walio nje ya nchi ya Tanzania. Mimi ni Mtanzania halisi. Na wakati huo huo, nini kimetufanya mimi na wewe tuwepo siku ya leo? Ni baada ya kuwa na maono chanya ambayo Mungu alionipa kuanzisha taasisi ya Teen Africa Organization, ambayo Teen Africa Organization ina program tatu. Ndani ya program tatu hizo tuna program ya watoto ambayo tunaita Kids Program, tuna program ya vijana ambayo tunaita Youth Program, na leo hii tuna programu yetu nzuri sana inaita Women Program. Katika Women Program ni programu ya wanawake. 2025 na 2024 iliyopita tulikuwa na mradi wetu mzuri sana unaitwa project yenyewe inaitwa Mwanamke na Binti Tuongee. Lengo la project hii ya Mwanamke na Binti Tuongee ni kurudisha mahusiano mazuri chanya kati ya binti mdogo na mama mtu mzima kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kwa nini Mungu alileta maono haya? Mungu alileta maono haya kwa Dada Africa ambaye ndio mimi sasa. Niliona kwamba Mungu aliniambia kwamba ikiwa kwenye nyumba zetu za ibada, yani makanisani, kwenye jamii zetu husika, mabinti wengi hatuna urafiki chanya kati mama mtu mzima na binti ambaye chipkizi, ambaye labda miaka 25, 18, binti bare. Kwa unakuta mama mtu mzima anapotaka kuongea jambo la kumuelimisha binti ambaye mwenye umri bare au umri wa kuchipukizi, anakopata nafasi ya kukasirika haraka. Nini kinapelekea wa mabinti wengi wanakasirika haraka? Au mama yoyote anapomuona binti yuko kwenye jamii usiku unakuta amekasirika. Yaani akimuona tu mama binti yoyote barabarani anasema mabinti wa siku hizi ndio hivyo, wako hivi. Kwa kila mtu binti anayeonekana anaonekana kutokuwa kwenye uchanya ambao upo. Kwa lengo la mradi huu tukatambua kwamba mwanamke ni chachu pia ya maendeleo ya taifa. Ukiniona hapa mimi Dada Africa, mimi ni mjasiriamali na ndio maana leo na product zangu hapa. Huu ni unga wa lishe ambao pia wana pack. Nafanya package ya unga wa lishe ambao unga wa lishe huu tunawasambazia watu mbalimbali kwa bei nafuu ambao ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ambaye uko kwenye channel yetu ambao unaona unaweza ukaagiza pakiti, zipo nyingi za kutosha. Lengo ni kukuza kipato endelevu kwa Dada Africa pia na kusaidia jamii inayotuhusu. Sasa kupitia mradi huu wa Mwanamke na Binti Tuongee, tuliangalia kwamba mwanamke na binti leo hii ndio chachu ya maendeleo ya taifa. Binti mwingine miaka 23 tayari mwingine ameshaajiliwa, ni mwalimu, yuko sehemu anafanya maendeleo ya taifa. Leo tunamwangalia mama yetu mchapakazi wa hususan ambaye ni kioo cha taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye yuko hususan kwa ajili ya hatima ya uongozi, lakini sisi tunamuona ni mwanamke ambaye ni role model wa wengi. Tukiona viongozi mbalimbali ambao wamechaguliwa kwenye ngazi mbalimbali, lengo ni kuona kwamba ni namna gani mchakato ambao utaendelea kufanya taifa letu la Tanzania kuendelea katika ngazi za uongozi. Kwa hiyo tunapokuja kwamba Mwanamke na Binti Tuongee, tumesema mwanamke na binti ndiyo chachu ya maendeleo. Ukimwangalia mama ntilie anafanya maendeleo ya taifa, anasaidia familia yake. Ukimkuta mama anayeuza matunda, naye ni mchapakazi, mjasiriamali. Kwa hiyo tumekuja na mradi huu wa Mwanamke na Binti Tuongee, lengo ni kuibua hisia za mwanamke yoyote kwenye jamii, kuona au binti yoyote kwamba kwa pamoja, kwa mshikamano tunaweza tukafanya. Alafu vile vile lengo la mradi wa Mwanamke na Binti Tuongee ni kumuibua mwanamke ambaye anaona kama hawezi kufanya jambo lolote kwenye jamii hii na kuwa Kuondokana na swala la utegemezi. Leo hii unamkuta binti yoyote anafanya vitu visivyofaa au mwanamke mwingine anafanya vitu visivyofaa. Mfano, watu wengi sana wamezoea kuwaona labda machangudoa wamekaa sehemu wamevaa nguo fupi, yani za utupu. Lakini ukiangalia kwenye jamii zetu za Kitanzania, kuna baadhi ya watu unakuta mtu mwingine ana maboyfriend watano, mwingine wa vocha, mwingine huyo ana mwanaume ambaye anamlipia kodi, lakini kila wakati tofauti tofauti huyo mwanaume anakuwepo kwa ajili ya kukizi mahitaji. Kwa hiyo tunamwambia leo mwanamke na binti ambaye anachipukizi mwenye miaka 23, 25, 30, basi kuna nafasi kubwa sana ya kuona kwamba tuna nafasi sisi kama sisi wanawake na mabinti ambao tupo kwenye jamii yetu tukashikamana kwa pamoja na tukafanya maendeleo yenye chanya. Basi leo nimezungumzia kwa kifupi sana. Lengo la kwanza tumesema ni kurudisha mahusiano kati ya binti na mama mtu mzima ndani ya jamii. Ukiona kwenye shughuli zetu tunazozifanya, especially labda kwenye maofisi ambayo tulionayo. Leo hii ukimkuta binti na mama mtu mzima amekaa kwenye ofisi. Leo sisi hapa unakuta mabinti tumetoka chuoni juzi ndio tumetoka kumaliza. Kumbe wala mama labda anakaribia kustaafu. Ni muhimu sana sisi wakaanza kutufundisha vitu kwa sababu wenyewe wamefanya practically, sio theory ambayo tumetoka nao chuoni. Nimeajiriwa leo, natakiwa mimi niwe mdadisi kwa yule mama, lakini kwa maisha sasa hivi yanakuwa amna kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Unakuta sisi tumetoka chuo tunakuwa tunaifanya kama tunajua sana. Japokuwa tunaenda na digital, lakini ni muhimu sana wale wamama waliopo mule ndani kwenye ofisi husika, ofisi fulani, kuendelea kuweza kuuliza na kupata ujuzi. Kwa hiyo maisha sasa hivi yamekuwa yamebadilika sana kulingana na utandawazi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maofisi ambayo tunakuwa nayo, natamani kwa binti unayenisikiliza ukaa na nafasi pia ya kuuliza, kupata exposure au kupata experience au ujuzi ambao unaweza ukakupa chachu kwa ngazi ya kupata ujuzi endelevu. Tukiangalia kwenye ngazi ya familia, mabinti wengi ambao kwa sasa hivi jamii yetu ya Kitanzania, tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan na uongozi uliopita ulikuwa umeweza kuleta chachu ya kwamba kila binti au kila mwanafunzi au mtoto aweze kwenda shule kupata stahiki elimu bure. Na vile vile kuna mchakato, tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan ameleta mchakato ambao tuna kampeni hii hapa inasema Teen Mother Back to School, kupitia mradi wa mwanamke na binti tuongee. Tunamhamasisha binti ambaye alikatishwa ndoto zake kwa matatizo mbalimbali, akiwepo nyumbani, kuacha shule kwa sababu ya mazingira hatarishi au kwenye mazingira yoyote, au alipata ujauzito. Sasa hizi mabinti wanarudi shule. Wakirudi shule wanafanya kitu gani? Wanafanya vitu ambavyo endapo alipata bahati mbaya ya kuto kuendelea masomo, wengi wamemaliza mpaka chuo kikuu. Endapo kwamba kwa sababu tunajifunza kwamba ukipata nafasi kama ulikuwa umeteleza, kuna kuamka tena. Kwa hiyo mama yetu ametukuja na kampeni ya Teen Mothers Back to School, lengo ni kuweza kumpa nafasi tena ya pili kwa binti ambaye aliteleza, alipata ujauzito au kwa matatizo mbalimbali ya kifamilia, mabinti wanarudi shuleni. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutetea mwanamke ambaye au binti ambaye ni mama wa kesho, ambaye labda amekuwa amewaishwa kuitwa mama. Unajua kila mtu ana ndoto, mabinti wengi wana ndoto zao, lakini unakuta wamekatishwa kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo mabinti wengi wanarudi mashuleni. Ndio maana tuna kampeni ya Teen Mother Back to School. Kuna vituo maalum ambao katika nchi zetu za Tanzania vimeteuliwa kwa ajili ya mabinti hao wakaweza kurudi mashuleni. Tulikuwa tunaongelea kwamba lengo kubwa, lakini sasa tumezungumzia kwamba kwenye maofisi. Hebu tuje kwenye ngazi ya familia. Tumeona wamama wengi katika jamii yetu ya Kitanzania wanajitahidi sana mabinti zao kutupeleka shule au vijana wao. Lakini unakuta mwisho wa siku binti huyu huyu ambaye alikuwa anasomeshwa na mama yake kupitia labda kupika vitumbua asubuhi, maana kama mama anakaanga vitumbua asubuhi lazima amke saa 11, au mama mwingine kipindi hicho alikuwa anauza pombe kilabuni, au kwa unakuta tumetoka chuoni tunakuwa hatuoni ile thamani ya yule mama akiwepo nyumbani. Kwa hiyo akiwa anatuelekeza jambo anakwambia labda mwanangu Suma, Kuna moja, mbili, tatu endapo labda especially kwenye maisha ya mahusiano. Unakuta binti anaanza mahusiano na kijana, hawezi kumwambia mama yake. Anakuwa msiri mpaka siku ya siku anapata matatizo mwisho wa siku. Kwa sababu nini? Hakuna urafiki kati ya mwanamke na binti au mama mtu mzima na binti. Kikubwa ni kwamba mabinti wengi tumekuwa labda tukidharau kwamba mama hawezi. Natamani kukwambia binti leo tuwe na nafasi pia, hata kama mama zetu wajaingia darasani kusoma, basi kuwa na nafasi pia ya kuwashirikisha kile kitu ambacho kinaweza kikatuumiza kwenye maisha ya baadaye. Sasa hivi mabinti wengi unakuta amesoma chuo mpaka chuo kikuu, vitu wanavyovifanya ni vya kitoto sana. Hebu fikiria kwamba umesoma mpaka university lakini unapata accidentally pregnant, labda unapata mimba isiyotarajiwa. Unarudi nyumbani hujapata kazi, na sasa hivi dimbwi la ajira au sakata la ajira ni gumu sana. Unasoma mpaka university, unachukua vyeti vyako unaweka chini ya kitanda, lakini bado mtoto anayezaliwa anaishi kwenye maisha mpaka anapata utapiamlo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba, lakini tungekuwa na nafasi ya kuwa karibu na wamama watu wazima, wangetueleza namna gani ya kupita katika njia iliyostahiki. Na vile vile kwenye upande kwa ngazi ya familia, wamama wengi wamekuwa wametuchukulia mabinti ambao chipukizi au mabinti ambao tunaendelea na maisha ya digital, ya utandawazi tofauti. Leo kuna biashara za mtandaoni. Kwa hiyo binti kama mimi unakuta nina biashara za mtandaoni, nashindwa kumshirikisha mama endapo hata kama ana simu ya smartphone kama hii. Wamama wengi watoto wao wamesoma kiume, wanasema mama yangu asipitwe na wakati, basi nimnunulie simu ya hii hapa ya smartphone. Kumbe simu ya smartphone ina vitu vingi sana. Kwa hiyo mama unakuta kazi yake mama ni kupiga na kupokea. Kumbe kwenye biashara sasa hivi ya digital unaweza ukajifunza namna gani ya kupackage vitu, kupackage kama hivi. Kuna wengine wanatengeneza unga wa lishe, lakini hawa package, kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza bidhaa yako hata kama ni mjasiriamali. Wamama wengi ni wajasiriamali. Ukawa unafanya kile kitu kwa tija kulingana na digital au utandawazi unavyokuwa. Kwa hiyo nani utakayemuuliza? Ni huyu binti ambaye unaimuona leo yupo ametoka chuo au mkaweka siku ya siku makutano ya kufanya vitu vizuri na kuuliza. Leo mama mtu mzima hawezi kuuliza, anaona mabinti wengi wanajisikia. Kwa hiyo natamani kwa namna hii sasa tupate nafasi ya kurudisha mahusiano makubwa, kwa sababu leo mabinti zenu mmetupeleka shule. Kutupeleka shuleni ni sababu pia ya kupata idea mpya, kupata nasema knowledge, ujuzi mpya ambao unaenda na kasi ya dunia inavyokwenda. Kwa hiyo tupende kurudisha mahusiano kati ya binti na mwanamke, hususan katika ngazi ya uchumi, hata kumjua Mungu pia. Leo makanisani mabinti wengi anaweza mama labda akawepo kipindi hicho mama labda aliokoka mwaka 90. Lakini leo akiniona labda nimevaa wigi, tayari anamuona binti huyu ni muhuni, hata kama naabudu nimekaa mbele, anaona kwamba wokovu wa sasa hivi sijui ukoje. Mwingine yuko tayari hata kuacha kanisa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kulingana na mazingira yanayokuwepo, Mungu wetu ni wa jana na leo na hata milele. Kwa hiyo kuna umuhimu sana mama ukapata nafasi pia ya kutuelekeza mabinti vizuri ni namna gani ya kuishi. Hata kama unavyomuona binti labda ni mbishi sana au unaona, yani tusiwe na mtazamo hasi kwamba binti wa sasa hivi hawataki uzamani. Unajua kuna mambo ambayo tumekuwa na maana, ndio maana kuna agano jipya na agano la kale, kwa sababu sasa hivi maisha tulionayo tunahitaji pia tupate maarifa ya kimungu ambayo yataweza kutusaidia mabinti zenu tukavuka hatua kubwa sana. Na kitu kingine, kukiwa na mahusiano mazuri ya binti na mwanamke mtu mzima, kutakuwa hamna ndoa za kuachana. Kwa sababu mama zetu zamani hatuangalii kulikuwa na kuachana achana sana. Mabinti, lakini sasa hivi unakuta binti ana miaka au amefunga harusi leo, wiki mbili tu ni vile tu anaogopa kutoka ndani ya ndoa.
Wiki 2 tu za harusi, baada ya honeymoon, unakuta watu unasikia skendo chini, wameweza kugombana, wameweza kufanya kitu gani. Miezi 2 kila mtu amechukua chake au ameondoka, mwingine ameenda kujipangia huku. Kwa nini wamama wa zamani walikuwa hawaachani? Labda inawezekana udigito tumepeleka sana nguvu ya utii na kutokusikiliza, tunakuwa hatuna. Kwa hiyo tuombe tu jamii ya kitaifa ya Kitanzania na mabinti ambao wa umlilika kama wa kwangu na vile vile ambao wananitazama, tuwe na nafasi pia ya kusikiliza wamama watu wazima, hata kama hakukaa sana darasani, hata kama ni mama ambaye umemzidi, yuko naye ofisini, umemzidi elimu na degree, yeye ana certificate, amekwepa mishale mingi sana. Ninatamani kwamba kila binti akipitia hiyo njia kutakuwa na nafasi kubwa sana ambayo sisi tutakuwa tumepona. Tunaposema turudishe mahusiano kati ya binti na mama mtu mzima, lengo pia hata kwenye kauli, mabinti wa sasa hivi tumerahisisha mambo mengi sana. Tunazungumza lugha ngumu, muda mwingine hatuogopi chochote kinachoweza kutukuta. Kwa hiyo unakuta maisha yetu, mazingira yetu ni magumu sana, eh? Mpaka muda mwingine tunashindwa kufikia hatima tulizokuwa tunazitaka. Kwa hiyo mimi niombe tu kitu kimoja, kupitia mradi huu wa Mwanamke na Binti Tuongee, mahusiano yetu yakirudi vizuri, tukiwa sawa katika mama na binti mtu mzima, kutakuwa hamna mimba zisizotarajiwa, tutakuwa wawazi. Maana kuna muda mwingine mama unakuta anapata nafasi moja, binti akiwa anamsogelea mama anakuwa mkali, binti amechelewa kurudi nyumbani, kaa naye kwa ukaribu, mzungumza naye. Binti amekuja na kitu ambacho hana uwezo nacho nyumbani, muulize. Lakini wamama wengi wamekuwa wakishangilia. Mfano, binti ametoka chuo huko mwaka wa pili, anakuja na gari nyumbani, mama hawezi kuuliza hicho kitu, anaona mtoto wake ana bahati ya kupata mume ambaye anaweza au mchumba ambaye anaweza kumhudumia. Leo mama unakuta yuko nyumbani naye ana boyfriend huku mama labda aliachana na mama miaka kadhaa iliyopita. Sasa binti chipukizi kama mimi, unakutana na mimi nakuwa na boyfriend, mama anakuwa na boyfriend, mama ana mpenzi na mimi nina mpenzi. Sasa mwisho wa siku kunakuwa hakuna mahusiano yenye tija ambayo mama ana uwezo akaniambia vitu vizuri. Mama sio lazima anizae. Hata mama ambaye yuko ambaye amezidi umlilika wa mama yangu anaweza kanionya, anaweza kanikanya. Kwa tukirudisha mahusiano mazuri kati ya binti na mama mtu mzima, kutakuwa hamna dimbwi lolote la majuto ya mabinti chipukizi wanaokuja, ili tuendelee kuwa na mahusiano stahiki.